Nimegusa pensheni kwa sababu tumeona kwamba mtu anapostaafu likaingia lile fungu lote, labda milioni 60, 100, 200, inategemea amewekewa hiyo pesa.
Yes. Amewekewa hiyo.
Itakapoisha sasa, mara nyingi wengi kimbilio lao ni ile pensheni yake. Sasa changamoto, kuna ambao wanapata 100,000, 200,000, 500,000 na kuendelea ndogo.
Hela ndogo ndogo. Yes.
Sasa tunajaribu kumtengeneza huyu mtu kwamba, kwa mfano sasa hivi niko kwenye utafiti wa kuangalia, je, 350,000 mpaka 500,000 kama huyu mtu ndo pensheni yake inaweza ikamtosha kwa mwezi, na wakati mshahara wake labda ulikuwa milioni 1.5, milioni 2, wakati wa pensheni sasa inakuja labda 500,000.
Okay. Inakuwa.
Je, huyo mtu ataishije? Kwa hiyo nipo kwenye huo utafiti na kwenye hiki kitabu nimejaribu kuonyesha kwamba kama ni 500,000 huyu mtu anatakiwa atumie namna gani ili mwezi, yes, aweze kutoboa mwezi mmoja.
Okay. Namna gani atumie? Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii nimejaribu kuiweka ili yule mtu ambaye mafao bahati mbaya yamekwisha asije akayumba sana mtaani.
Jambo zuri. Yeah. Okay, safi.
Lakini sehemu ya pili ya kitabu hiki, hiki kitabu ni 2 kwa 1.
2 kwa 1. Ngoja na mimi nikifungue fungue ndani huko, eh?
Yes, kuna vitabu viwili. Naam. Eneo la pili tumejaribu kuangalia mstaafu na siasa.
Okay, sasa.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, watu wengi wameingia kwenye mchaka mchaka.
Okay.
Kuna ambao wajumbe wamekula vichwa, lakini kuna ambao bado wanasonga mbele mpaka sasa hivi. Sasa kwa wale ambao wanasonga mbele kwenye siasa, ubunge, udiwani, inawezekana mtu alikuwa mtumishi amestaafu, pesa yake ilivyoingia tu akaingia kwenye siasa na wajumbe wakamchagua.
Ndio. Masuala ya siasa. Okay.
Sasa anapoenda kwenye kinyang'anyiro awe makini. Kwa maana gani? Vyama viko vingi vinavyokompiti.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana kabisa akajiaminisha mimi lazima nishinde, akajikuta amechukua mafao yake yote akaingiza kwenye kampeni.
Okay.
Akikosa tutarejea kabisa huyu mtu either stress, kiharusi, na wengine wanapoteza maisha.
Stress.
Tumesikia miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo nimejaribu kuwaasa kwamba kama unataka kuingia kwenye siasa, yule ambaye ameingia, kiasi gani, asilimia ngapi uweze kuwekeza kwenye siasa na asilimia ngapi uweze kubaki nayo, ili kesho ukianguka tusikuone ukiumbuka huko mtaani.
Yes. Usije ukanani. Unashangaa mtu bwana anashindwa hata kutembea mtaani, anasema naogopa kabisa.
Yes. Yes.
Mwingine aliuza mpaka magari yake yote kwa ajili ya ku
Magari au unakuta wengine kwa mfano kama hivyo mbunge kapita kwenye kinyang'anyiro, lakini huwezi jua kwamba atapita na huko mbele, lote linaweza katokea.
Sawa sawa. Uko mbele. Sawa, sasa hiki kitabu kinapatikana kwa shilingi ngapi brother?
Hiki kitabu bwana, mwaka huu kimekuja kimechangamka.
Okay, ndio.
Yes, bei yake imechangamka kibei, ingawa bado kuna baadhi ya taasisi ukienda ni bei ya kawaida.
Kibei, yani kimechangamka kibei. Okay. Okay.
Kwa hiyo bei yake ya sokoni ni 30,000.
30,000 kimoja hicho.
Yeah, kimoja.
Okay.
Lakini kwa heshima ya Kiss FM kama nyinyi, mtu ambaye atakipenda kitabu leo atakipata kwa 20,000.
Kama sisi hapa. Ndio, Morning Kiss. Bwana 20,000.
Kesho mpaka saa 6 mchana bado tunaongelea 20,000.
Lakini baada ya hapo atarudi kwenye bei zile.
Yes. 30,000.
Sasa msikilizaji, unataka nini tena ndugu yangu?
Yeah.
Basi wasiliana na Mr. Charles J Ligonja kwa niaba ya sisi Morning Kiss kwamba ametushushia hapo ili uweze kukipata.
Ukipata.
Lakini leo tunazungumza masuala mazima ya kustaafu. Sasa humu pia yameandikwa kama ulivyosikia.
Naam.
Mitandao ya kijamii tunatumia kwa namna gani ili akupate yule yes.
Yes, kule akiandika tu Charles Ligonja, iko hiyo moja kwa moja Instagram na Facebook ananipata.
Okay. Sawa, basi baadaye pia tutataja namba pale mwishoni ili kwa yule ambaye hajakupata mitandaoni huko basi afanye namna nzuri, utaratibu uliokuwa bora ili apate kitabu chako na aweze kujiandaa vizuri kabisa kuelekea kustaafu au tayari kashastaafu afanye vitu gani.
Ndio. Yeah. Naam.
Sasa hebu tujikite katika mada yetu. Pengine ni wakati gani sahihi kabisa wa kuanza uwekezaji? Hili swali mtu anaweza kashangaa, vipi?
Hilo swali unaniambia wakati gani?
Nawekeza wakati gani? Hey.
Kwa mfano sisi vijana kama hivi tuna miaka 30, 20 na mtu unaona bwana lakini kumbe tukijaribu kuangalia kwa mfano sisi tulioko kwenye miji mikubwa tunakutana na wageni wanakuja kutalii nchini kwetu.
Ndio kwanza mimi bado. Nawekeza hiyo. Ndio.
Unakutana na kijana na miaka 25, 22. Maana huyu mtu inawezekana alianza kuwekewa akiba kidogo kidogo na mzazi, lakini hiyo akiba yake inawezekana iliwekwa kwenye hisa, kwenye hati fungani, ikawa ile pesa anayowekewa inazalishwa.
Akiba kidogo kidogo. Okay. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo miaka 5, miaka 10 baadaye ana uwezo wa kuzunguka baadhi ya nchi kuja kutalii.
So imeleta majibu wanasema.
Yes, baada ya kuwekeza.
Baada ya kuwekeza kwa muda mrefu. Okay, sawa sawa.
Lakini sasa bado sisi Kiafrika Afrika na Kitanzania swala la uwekezaji bado moja, nafikiri elimu inahitajika sana, kwa sababu tutakapoendelea kuangalia masuala mengine huko mbele, nimejaribu kuangalia kwamba inawezekana labda makampuni yanavyotangaza yanauza hisa, mabenki, inawezekana elimu haifiki vizuri kwa mlaji.
Okay, sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo mtu hajui kwamba kama nitawekeza kwenye hisa nitavuna baada ya muda gani, nitavuna nini.
Okay, sawa sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaona au, lakini wengine na ule muda wa kusubiri, unaambiwa kwamba labda hisa mpaka ianze kumachua labda miaka 3 kwenye hati fungani za serikali, huko kwenye mabenki miaka 3, labda miaka 5, mtu anaona muda mrefu sana kusubiri.
Ah, kusubiri subiri. Sawa sawa.
Lakini huyo mtu kwa mfano yuko kazini, wakati unasubiri kile kitu kiive, si unaendelea na kazi yako?
Ay, kazi inaendelea kama kawaida.
Kazi inaendelea.
Yes, eh.
Kitu ambacho huwa hatujiulizi ni kitu kimoja. Umekopa kwa mfano milioni 10, ukaenda ukanunua Toyota IST ya kukupeleka kazini na kurudisha labda kanisani, msikitini.
Ndio. Akurudisha. Yes.
Sawa eh? Kopa tena milioni 10 wakati mwingine, nenda kanunue hisa za serikali kwa mfano.
Okay.
Alafu uwe unakatwa ile miaka 5, mkopo unaendelea kuwa serviced, lakini ile pesa iliyoko BOT kwenye hati fungani inaendelea kutengeneza faida, inazalishwa.
Inazalishwa tu.
Kama ni miaka 5, maana unaongelea faida ya 10% kwa mwaka. Sasa kama ni 10%, maana yake wakati mkopo wako benki umeisha baada ya ile miaka 5, moja ile milioni 10 yako iko pale pale, lakini pia na faida umepata.
Iko yes. Tayari umepata. Yes.
Kwa hiyo inawezekana kama kila mwaka labda kwenye ile milioni 10 inatengeneza milioni 1, maana yake utakapoenda kuchukua sasa una milioni 15.
Yes.
Lakini humo humo ndani kuna kitu kinaitwa compounding effect. Inawezekana umeweka milioni 10 ikatengeneza milioni 1 kama faida. Wewe uende kuitoa ile pesa unaiacha kule.
Inabakia kule. Yes.
Maana kamtaji kanazidi kukua.
Kanazidi kukua. Yes, nimekuelewa.
Lakini ninachokiona kikubwa ni kwamba ile elimu bado hatuna.
Watu hatuna
Lakini tukiwa na hizo elimu zikawafikia watu wengi, naamini kabisa taratibu tutaanza kuona na sisi mtu ulipokea hapo umepiga zako na unaenda Marekani kuzunguka kwa ile pesa yako.
tayari, Naenda kuzuru, nasema naenda kuzuru kule kufahamu masuala mbalimbali.
Yes. Kwa hiyo wakati sahihi ni pale unapokuwa na nguvu ya kwanza kuwekeza, wekeza.
Okay. Yaani leo sasa.
Yes. Sasa sio unasema kwamba bwana ngoja nifike 50s huko miaka 50 ndo nianze kuwekeza.
Okay.
Hapana, wekeza mapema kwa ajili yako, lakini pia unawekeza mapema wewe utaacha watoto hapa duniani ukiondoka.
Okay. Ndio, ndio.
Ajira tunajua hakuna. Kama utakuwa umejitahidi umewekea wekea hao watoto kwenye mifuko mbalimbali, maana yake inawezekana kabisa baada ya miaka 20 huko baadaye watoto wakamaliza elimu yao, mtaji tayari umewatengenezea, wakaenda kufanya biashara.
Yaani wewe unakuwa huna shida.
Kwa hiyo lazima tuiangalie kwa upana huo kwamba tunapoongelea uwekezaji watu wapate elimu na waanze kuwekeza kwa wao wenyewe, lakini hata kwa watoto kidogo kidogo. Inawezekana 10,000, 20,000, 50,000 unapanda taratibu.
Umeweka. Okay, sawa bwana, uwekezaji unaanza sasa, yani unawekeza ukiwa na bado ungali na uwezo wa kuwekeza, usisubiri umri uende alafu ndio uanze kuwekeza. Lakini nilikuwa najiuliza swali hapa Mister, kwamba sasa mimi naanzaje, yani kwamba kwa kiasi gani, kwa shilingi ngapi, ama mpaka niwe na mabilioni ya pesa ndio niwekeze, au iko vipi?
Na hapo ndipo wengi ambapo huwa panatushinda.
Okay.
Mimi nisije nikawa nazungumza hapa nikaonekana kwamba nishawekeza mabilioni.
Umeweka hela nyingi.
Hapana, hapana. Hii elimu hata mimi sikuwa nayo.
Yes. Okay.
Lakini baada ya kuanza kushauri wastaafu, kujifunza maeneo mbalimbali, nikaanza kuona kumbe kuna fursa za uwekezaji ambazo kama we ni mtumishi haikutaki wewe moja kwa moja ushiriki. Kwa sababu kuna wakati mwajiri wako anakuhitaji kama hivi asubuhi tunajua tunaingia makazini.
Okay. Yes, asubuhi.
Sasa kama una genge huko mtaani, una duka, huwezi kulisimamia.
Utawezaje?
Lakini kwenye uwekezaji sasa, kwa mfano umeenda kununua hisa kwenye mabenki, wewe unachofanya pale labda una 50,000 yako tu, ambayo wengi kama mtumishi 50,000 kupatikana inapatikana.
Kweli, kweli. Okay.
Sema swala ni vipaumbele sasa, na ule kukubali kusubiri labda miaka 3, miaka 5, wengi tunaonaga miaka mingi sana kusubiri faida. Kumbe basi, kwa wewe ambaye huna nafasi, manake nenda benki. Kwa mfano umetangaza wanauza hisa, nenda kaulizie, ujifunze, usikurupuke tu kwamba pesa ninayo nikanunue. Hapana, kajifunze kwamba hao watu je, miaka ya nyuma walikuwa wanatoa faida, wanatoa gawio kwa wateja wao walionunua hisa.
Okay.
Nenda kwa mfano kampuni ya sigara, bia, hisa zao kote huko pita, kwa sababu huwa wanauza hisa.
Kote huko.
Walivyouza labda miaka 10 iliyopita ilikuwa shilingi ngapi?
Okay.
Baadaye ile hisa ikapanda mpaka shilingi ngapi?
Ngapi? Okay.
Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwamba okay, kumbe hawa watu wanatengeneza faida, nikinunua hisa hapa sipati hasara. Lakini kuna makampuni mengine wanatangaza hisa, unakuta wana miaka 10 hawajawahi kutoa gawio.
Okay.
Sasa kwa mtu ambaye huna hizo muscles za kusubiri miaka 20, yes, maanake wewe kwako inakuwa ngumu sana.
Msuli wa kusubiri mpaka miaka 20 ipite. Ngumu, ngumu. Yes.
Kwa hiyo tunaposema kwamba mpaka uwe na mamilioni ya pesa, hapana.
Mamilioni ya fedha, yes.
Inawezekana kabisa kuanza. Nafikiri sasa hivi hisa ya CRDB kitu kama shilingi 180 hivi au 130 inacheza hapo.
Okay. Moja. Okay.
Unaona? Kwa hiyo unaenda pale kwamba je, naweza nikaanza na 50,000? Hawezi wakakukatalia, kama ni wakati utanunua, maisha yataendelea.
Yes, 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 yes.
Kwa hiyo inapopanda sasa, labda umenunua hisa moja shilingi 130, imepanda imefika 150, maana yake ile shilingi 20 ndio faida yako.
130, yes.
Sasa una hisa zako 1000, 2000, maana yake kuna pesa hapa ipo.
Okay. Maisha yanasogea.
Na kwa sababu bado uko kazini, inawezekana ukasema mimi uwekezaji wangu sitaki kuanza kuvuna leo wala kesho, uendelee kuwepo.
Nataka uendelee kuwepo tu.
Manake baada ya miaka 20 baadaye tunaamini kabisa kwamba lile fungu kule litakuwa kubwa.
Kubwa tayari. Yeah.
Yes. Kwa hiyo sio mpaka tuwe na mamilioni, tunaweza tukaanza mdogo mdogo.
Ah. Yaani kaka leo wamenifungua kweli kweli hapa. Sijui kwako msikilizaji kupitia nambari 0783882266, 0783882266 tunatazama swala zima la uwekezaji kwa namna gani unatakiwa uwekeze baada kabla ya kuwekeza. Umesikia hapa vitu muhimu kabisa ambavyo tumeambiwa. Tuko na Mr. Charles Ligonja, mshauri wa wastaafu. Mada yetu uwekezaji gani unafaa kabla na baada ya kustaafu. Sasa wakati unanielezea hapa umegusia swala zima la watumishi wa umma. Kwa najiuliza watumishi wa umma wenyewe wanaweza kuwekeza kwa namna gani pengine?
Naam.
Mfano mimi mamangu najua mangu aliwahi kuwa mwalimu wangu mmoja hivi, sawa bwana.
Naam.
Sasa na walimu kwa mfano wenyewe nao wane mfano mzuri wanaweza kuwekeza kwa namna gani? Hao watumishi wa umma, karibu.
Kwanza kuna ile kujishusha kulingana na kada, ingawa pia na jamii.
Okay. Yeah.
Unajua kuna makundi fulani ya watumishi wanavyoangaliwa, wanaangaliwa kama wakosefu hata kwenye jamii tu.
Yes.
Yani matokeo yakitoka kwa mfano ya form 4, mtu anakuambia yani hujapata hata marks za kukupeleka ualimu au uaskari.
Ualimu tu.
Yani ualimu tu tayari unakuwa umeshushwa ile thamani, unaona eh?
Yes.
Lakini kumbe kwa mfano mimi ni mwalimu ingawa nimesha staafu, sawa eh?
Okay. Umeshaacha.
Lakini nilienda mimi chuo kikuu nikiwa na division 1 ya form 6.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwamba kumbe hata division 1 watu wanaenda wanasomea ualimu.
Wanaenda, yes.
Na kwenye nchi ambazo zimepiga hatua sana wanaoenda kusomea ualimu ni wale ambao wamefaulu vizuri.
Watu very bright.
Yes. Huko kwetu kidogo kuna tofauti, lakini sio maana yake eti wanaoenda wengi kwenye ualimu ni failure.
Iko hivyo.
Hapana. Kuna watu wana division 1 nzuri
Na kule wanatakiwa watu wao very bright kwa sababu wanakuja kufundisha ya kutengeneza.
kutengeneza watu wengine
Kwa hiyo lazima wewe uwe uko vizuri ili ukamtengeneze mtu awe vizuri.
vizuri. Yes.
Yes.
Unaona eh? Kwa hiyo tunaweza tukasema mapungufu yapo kwenye kuchagua hizo faculty, na mimi watu wanaoenda kusoma ualimu na fani zingine.
Okay. Mpaka zenyewe. Okay.
Lakini tukija sasa kwenye uwekezaji kwamba kwa mfano mwalimu anaweza akasema hivi mimi naweza nikawa mwekezaji.
Yes.
Unapokea mshahara 300,000, 500,000, lakini kuna walimu wengine wanapokea milioni 1 zaidi huko.
Hela kubwa. Kweli, kweli, kweli.
Sawa eh?
Yes.
Na unakuta huyo mtu majukumu alionayo kwa mtu ambaye mshahara umeshafika labda milioni 1 500,000, kwa inawezekana ameanza kupungua kwa maana ya kusomesha, au hata kama anasomesha lakini bado anaona kabisa kwamba kwenye kila pesa anayopata inawezekana kila mwezi mimi nikajitahidi nikatoa 50,000.
Yes. Yaani kuna kiwango fulani hivi huwa kipo. Sawa bwana.
Kipo.
Na kiukweli kanuni ya fedha ukiiweka vizuri lazima kuna kiwango fulani kipo.
Yes.
Hata kama unapokea 50,000.
Kipo. Yes. Mimi nimejifunza sana wakati wa corona.
Okay.
Shughuli zangu mimi ni za kukutana na watu kwenye majukwaa tofauti.
Yes, yes.
Corona ikanifungia ndani.
Ndio.
Msotoki haukuwa wa kitoto, yani unakuta kale ka akiba umekamaliza.
Ah. Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Kinachofuata sasa maana yake unaanza kuangalia imebaki hii natumiaje?
Vipi?
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi mpaka corona imeisha unakuta kwamba kumbe nikawa naona okay, kumbe inawezekana kuna siku zingine nikatumia shilingi 5,000 yakasogea.
Na maisha yakasogea vizuri tu, ndio.
Lakini wakati ambao unakuta unajiachia, leo umetumia 10,000, kesho 20,000, hujali, unapanda.
Ndio. Na unapanda tu 50 kwa siku.
Yes, haujali. Lakini hii imenifundisha na nataka kuendelea na huo utaratibu, na nashukuru Mungu hata mke wangu ameelewa kwamba kumbe bwana tunaweza kabisa kuishi kwa shilingi hizi kwa mwezi.
Utaratibu wao, yes. Ndio.
Kwa hiyo kama tukipata zaidi, maana tunaweza tukaenda tukaitumbukiza kwenye hati fungani za serikali, tumesikia kuna hisa sehemu, au hata zile biashara zetu tunazofanya tukaongezea angalau kamtaji tuweze kusogea.
Yes, yes.
Kwa hiyo ni kitu cha kuamua kwamba nianze kuwekeza kwa shilingi ngapi.
Okay.
Mwezi huu nitaweka 50,000, mwezi ujao na jukumu fulani nitaweka 30,000 kwenye uwekezaji wangu. Kwa hiyo ni hatua taratibu taratibu, na sio mpaka uwe na mamilioni au uwe wewe labda ni uko benki meneja, uko labda mkurugenzi ndio uwe mwekezaji.
Yeah.
Hapana, hata huyu wa chini anaweza akawa mwekezaji.
Okay. Safi.
Naam.
Basi tuandikie msikilizaji. Sasa kuna watu wengi sana huwa wakisikia maneno kama haya wanaanza, jamani, basi tupate namba kidogo ya brother hapo tupate ushauri na nini. Baadaye pale nafikiri tutakuja tutawaambia.
Tutawaambia.
Mimi nawajua wadau wangu vile ambavyo wanapendaga sumu zile.
Naam.
Penda sana ushauri na vitu mbalimbali. Sasa hapa tumezungumza mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji na vitu kama hivyo, lakini mara unanigusia pia biashara hapa. Kuna mwingine anapenda sana kufanya biashara, vitu kama hivyo, amesikia uwekezaji, anaweza akawa asielewe vizuri. Mimi nataka kutambua sasa tofauti iliyokuwepo. Tujue kuna tofauti gani kuanzia masuala ya biashara, ukitoka kwenye biashara alafu tuje kwa mfanyabiashara, alafu uwekezaji na mwekezaji.
Tujue hizi mambo ziko vipi.
Ziko vipi?
Maana tuna utofauti hapo. Karibu.
Tukitoka hapa nje hapa kuna jamaa nafikiri huwa jioni wanauza chips hapo nje.
Yaani sio chips tu. Na mwingine kuna vingi, yani unaweza ukakuta kila Ijumaa hapo watu wanakula vitu vya ajabu.
Yes, vitu vingi vingi. Ehe, vya ajabu. Naam. Sasa huyo ni mfanyabiashara.
Na okay. Yule tunamweka kwenye kundi la mfanyabiashara.
Sawa? Mfanyabiashara.
Okay, sawa. Sawa.
Tukienda pale mbele kuna mama anauza miogo.
Yes, yuko pale miogo.
Yuko pale.
Ndio.
Huyo ni mfanyabiashara. Lakini tunapokuja kwenye uwekezaji au mwekezaji, huyu ni mtu ambaye faida yake hatutegemei kuweka shilingi 10 leo kesho akapata shilingi 20.
Mfanyabiashara, okay? Okay. So leo kesho.
Sawa eh?
Okay.
Yes, sio leo kesho. Inachukua muda, inawezekana miezi 6, mwaka, miaka.
Take time. Okay.
Huyo ni mwekezaji. Unapoenda kuwekeza kwa mfano kwenye hisa, kwenye hati fungani za serikali. Hati fungani unakuta unaongelea labda kuanzia miaka 2 huku miaka 3 ndio utaanza kuvuna faida.
Okay. Yes, yes.
Kwa hiyo inakuchukua muda kuanza kupata faida, lakini unapofungua duka, genge, manake ni kila siku wewe unapata, hata kama faida ni ndogo, lakini ni kila siku inapatikana.
Biashara hiyo. Hata kama umepata hasara, lakini kila siku unaona ule mwenendo wa fedha.
Yes. Mwenendo wa biashara.
Yes.
Naam. Kwa hiyo tofauti iko hapo.
Okay, hiyo ndo. Haya, kupitia 0783882266 nitakuja kusoma hapa mengi sana maswali yako ambayo msikilizaji utakuwa umeniandikia. Wewe fanya hivyo, lakini sasa hivi nataka nikukutanishe na rafiki zangu ambao wenyewe wanaitwa S&R Rejeters Company. Unajua muda mwingine kustaafu wanasema tuligusia pale.
Naam.
Unaweza ukauza hata magari yako kwa ajili bwana, mimi nataka sijui kuweka kwenye masuala ya siasa kwenye Sasa gari ile ukitaka kuiuza, hebu angalia vigezo vyote vimekamilika, au bwana mimi naelekea kustaafu, najua muda mwingine pengine pesa inaweza ikawa tatizo, kikwazo.
Naam.
Basi ukawaita rafiki zangu wanaitwa S&R Rejeters Company, wenyewe wakatazama gari ile wakahakikisha kama ina matatizo wakairekebisha, kwamba bwana rejeta hii ni mbovu, tuiweke vizuri, ama injini ishaanza kufeli waweke sawa.
Naam.
Basi unaweza kuwasiliana nao rafiki zangu hao ambao ni S&R Rejeters Company, wenyewe na kanuni zao takribani 5. Moja, kuhakikisha kwamba nakusikiliza wewe mteja kile ambacho unahitaji, lakini vile vile kukuhudumia kwa wakati ambao unatakiwa, pasi kupoteza wakati wowote ule, hata kama uko mkoani wapi, popote Tanzania, wenyewe watakufikia na kukusikiliza juu ya kile ambacho unahitaji kuwapatia. Vile vile msikilizaji, ni kuhusiana na rafiki zangu ambao wenyewe ni kuhakikisha kwamba elimu haiendi ndivyo sivyo, unapata elimu bora kabisa, masuala mazima ya science na statistics, mathematics pia unapata. Chuo gani? Nitakuja kukwambia hapa kuhusiana na masuala mazima ya elimu.